Tunaungana na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa, hongera kwa majukumu.
Asante sana, nashukuru sana.
Miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan hasa katika mawasiliano imekuwa ni ya namna gani?
Tumeshuhudia maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia. Kwanza mtakumbuka alipoingia madarakani mwezi wa 3 mwaka 2021, miezi kama mitano sita baadaye akaamua kuunda wizara maalumu inayoshughulikia swala la mawasiliano. Ndio ikaitwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mwanzoni hakukuwa na wizara hii. Sekta ya mawasiliano ilikuwa ni sekta ndogo ndani ya wizara kubwa ya ujenzi. Kwa hiyo hata attention yake ilikuwa ndogo. Kwa hiyo hii ulikuwa ni uamuzi mkubwa wa kwanza ambao umefanya mapinduzi makubwa. Baada ya pale wizara hii sasa ikaanza kazi ya kutafsiri sheria iliyoianzisha na ambayo ndani yake sasa imetengeneza framework nyingi sana, kwa maana ya sera nyingi, sheria nyingi, kanuni na taratibu nyingi ambazo zinaenda na zimeendelea kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya mawasiliano. Lakini uwekezaji ambao serikali imefanya ni mkubwa sana, uwekezaji kuanzia kwenye miundombinu hiyo ya mawasiliano, ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, ujenzi wa kituo cha data cha taifa, lakini ujenzi wa minara. Kwa mara ya kwanza Rais Samia mwenyewe ameenda kulaunch ujenzi wa minara 758 kwa wakati mmoja, haijawahi kutokea. Kwa hiyo uwekezaji umekuwa mkubwa sana na kwa kweli tumeshuhudia mapinduzi makubwa.
Umegusia swala la minara na mpaka sasa pengine Watanzania wanaweza wakahitaji kujua mpaka sasa idadi ya minara ikoje hapa nchini?
Idadi ya minara ni nzuri kwa maana ya kwamba tumeshakwenda kwa zaidi ya asilimia 90 na kitu ya kijiografia, kwa maana ya kwamba maeneo mengi ambayo wako watu yameanza kuwa covered na minara. Swala kubwa hapa sio idadi, swala kubwa hapa ni uwezo wa hii minara kuwahudumia watu wetu, na tumetunga sheria nyingi ambazo sasa zinawasukuma watoa huduma waanze kushirikiana kutumia mnara mmoja, washirikiane watu wa huduma wote ili huduma zisambae. Lakini pia tumeanza kuzungumza habari ya kuwa na roaming ambayo kwamba nikiwa na line moja ya simu ninaweza kutumia mnara wowote wa kampuni nyingine yoyote na bado nikapata huduma. Kwa hiyo kikubwa hapa sio idadi, kikubwa hapa ni tuwafikie watu walipo, tuwaunganishe na miundombinu hii, kwa sababu huduma hizi za mawasiliano kwa sasa ni haki ya msingi ya binadamu.
Naam, hii leo tumeshuhudia umekutana na balozi wa Finland hapa nchini Tanzania. Pengine ni maeneo gani ambayo umeyagusia ambayo yataendelea kufungua milango ya uhusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na Finland?
Maendeleo yoyote ya TEHAMA hapa nchini ukiyazungumza huwezi kuacha kuwataja Finland. Kwanza walitusaidia kupitia mradi wa TanzICT kutusaidia kwenye kutengeneza sera ambazo ndio zinasukuma sekta ya TEHAMA, lakini ile sera ndio ikatusaidia kutunga sheria. Lakini pamekuwa na uwezeshaji kutoka kwao wa fedha, uwezeshaji wa watu, uwezeshaji wa katika kuwekeza kwenye miundombinu. Maeneo tuliyozungumza ambayo tunadhani ni muhimu tukaendelea kufanya kazi pamoja ni kwenye maeneo ya kubadilishana uzoefu katika usimamizi wa anga la mtandao kwa maana ya cyber security, lakini uwekezaji kwenye miundombinu ya mawasiliano ambayo kwa asili yake ni gharama, lakini pia ushirikiano kwenye maeneo ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu bahati mbaya TEHAMA haina mipaka. Kwa hiyo mkishirikiana na wenzenu duniani ambao wameshapata uzoefu wa kuanguka na kuinuka, bila shaka ni jambo ambalo litatuongezea tija kwenye utendaji wa siku kwa siku. Kwa hiyo kwa kweli balozi amekuja kutueleza nia ya serikali yake na watu wa Finland kuendelea kushirikiana na Tanzania hasa kwenye eneo hili letu la TEHAMA.
Na pengine Finland wao watanufaika maeneo gani kupitia Tanzania hasa kwenye mawasiliano na TEHAMA kwa ujumla?
Kwanza kwa sababu dunia ni kijiji, sehemu moja ya dunia ikiwa salama maanake na nyinyi mnakuwa salama. Kwa hiyo sisi tukiwa sehemu ya dunia Finland wakitusaidia tukawa salama, manake na wao wanakuwa salama. Hilo eneo moja la ambalo watanufaika nalo. Lakini la pili ni uwekezaji wao wa private sector yao inaweza kuja kuwekeza hapa, lakini kama alivyosema mwenyewe anaona fursa kubwa iliyopo upande kwa mfano wa startups. Wakiwekeza hapa, vijana wetu wamekuwa wabunifu, watabuni solutions ambazo hata wao wanaweza wakazitumia. Lakini mapinduzi yoyote ya viwanda yanapotokea upande mmoja wa dunia, upande wa pili wa dunia unaweza ukafaidika. Kwa hiyo Finland na sisi tumekuwepo pamoja tukifanya kazi pamoja, tuna uzoefu wetu, wana uzoefu wao. Kwa hiyo hata kubadilishana uzoefu peke yake inafanya tunufaike wote. Kwa hiyo ni mashirikiano ambayo yatanufaisha pande zote kwa usawa.